Moses, mbona sielewi? Kwa hiyo leo nimelala hapa? Mungu wangu.
Ndiyo, umelala hapa Hamida.
Moses, unaleta utani. Unajua mimi ni mke wa mtu. Unanilalisha hapa nyumbani kwako hadi asubuhi.
Sasa Hamida kipenzi changu, unahisi mimi ningefanya nini? We mwenyewe jana ulilewa nyanga nyanga, hata kutembea unashindwa. Sasa ningekuruhusu uende kwa Mpemba kwa hali ile kweli?
Sasa mimi nitaenda kumwambia nini Mpemba jamani? Nitaenda kumwambia nimelala wapi?
Da, sasa tutafanya nini mpenzi wangu? Mi mwenyewe hapa sielewi la kufanya.
Usijali Moses, yule Mpemba hana sauti kwangu. Nitaenda kumdanganya tu atatulia. Kwanza nimefurahi sana leo kulala na wewe mpenzi wangu.
Kweli Hamida wangu, mi mwenyewe nimefurahi sana leo.
Yaani hadi natamani kuendelea kuishi na wewe hapa, au nisirudi kwa Mpemba?
Ah, hapana mpenzi wangu, we rudi tu, kwa sababu itakuwa ni kesi kwangu. We rudi, mipango yetu ikikamilika, basi tutaishi pamoja Hamida.
Sawa, usijali mpenzi wangu.
Jamani ndugu na majamaa, namtafuta mke wangu mie Hamida. Hamida amepotelea sokoni. Toka alivyoondoka jana asubuhi hadi leo hajarudi tena nyumbani. Yoyote atakayemuona anjulishe. Naumia roho mie mke wangu simuoni.
Sasa hapa naenda kumwambia nini Mpemba? Toka nilivyoondoka jana asubuhi sijarudi. Na ataniuliza nimelala wapi, sijui nitamjibuje. Ila Mpemba ni dhaifu sana kwangu, chochote nitakachomwambia atakubali tu, hawezi akakataa. Sasa nitamwambia nimelala wapi? Ehe, nimepata wazo. Nitamwambia kwamba jana wakati natoka sokoni kuna mahali nimeona kuna msiba, kwa hiyo nimelala msibani mme wangu.
Samahani dada, hujanionea mke wangu anaitwa Hamida. Mweupe kidogo, mrefu kidogo, ana umbo namba 8. Aliniaga jana, anakuja huku sokoni, hajarudi nyumbani hadi leo. Samahani dada yangu, kama umemwona popote naomba uniambie, nampenda sana huyo binti mie.
Hivi wewe kaka umerogwa? Yaani badala ya kunitongoza mimi binti mrembo Cheusimanga, unaniulizia mke wako? Sasa wakati unaoa mimi nilikuwa mshenga. Sikiliza wewe kaka nikwambie, tafuta mwanamke mwingine uoe. Huyo wenzako tayari washamteka. Huyo humpati tena. Hapa mjini wewe acha ujinga. He, yani nimeanza kunywa pombe jana tu tayari kiu imenishika. Nishaanza kuwa mlevi tayari. Sasa hapa itabidi niende kwanza kilabuni nikapige pombe ili nipate ujasiri wa kumjibu Mpemba.
Yaani leo ndo nimethibitisha sasa kwamba mabinti wanaotoka kijijini ni watamu kwa kweli. Kwa utamu huu wanaonipa huyu binti, nawezaje kumwacha? Simuachi, Mpemba atanisamehe kwa kweli.
Moses mautamu, Moses miuno feni, ai ai miuno feni. Hapa sasa nipo vizuri. Hata nikirudi kwa Mpemba nimevaa miwani ya mbao, mdomo unakuwa mwepesi kujibu, nitapata tu cha kumjibu. Hivi huyu Moses kanipa nini mimi? Mbona nimechanganyikiwa kwa ajili yake? Yaani mimi ndo nimemtilia limbwata kwenye chakula, itabidi yeye anipende mimi kupitiliza, lakini mimi ndo nampenda Moses kupitiliza, ndo nashangaa. Anyway, ngoja niondoke. Hii bia moja inatosha, nisilewe sana. Samahani Ngunga, naomba unisamehe. Mimi najua nimekukosea sana, lakini nikwambie tu, pesa yako mimi nitakulipa.
Bichiku, mimi msamaha wangu kwako ni wewe kulipa pesa zangu. Yaani nimekupa siku 5, usipolipa pesa zangu Bichiku, utaniona mimi ni mbaya sana kwenye hiki kijiji. Lazima nikufanye kitu kibaya Bichiku.
Kwa nini hutaki kunipa muda zaidi mzee Ngunga? Au unataka mimi nidhalilike?
Hizo sio shida zangu mimi. Mimi shida yangu ni pesa.
Maneno, usiwe unakakaa sana ndani rafiki yangu, huwa unatokatoka nje kutembea ili ulizoee jiji.
Mimi mwenzako naogopa ogopa, si unajua tena kuku mgeni akosi kamba mguuni. Usiwe mwoga sana maneno, itabidi utoke nje uanze kutembea tembea ujue mji mapema. Sasa hapa ilipofikia itabidi niende polisi nikaripoti kwamba nimepotelewa na mtu.
Moses mautamu, Moses miuno feni, ai ai miuno feni.